Asante sana kwa majina, naitwa Edward Wekesa ama wengi wao wananiita Okhwa Lupao, spika wa Bunge la Mwananchi Bungoma County Mashinani. Leo tuko kwa kitovu cha Kabuchai kwenyewe, Chwele Kabuchai. Hii inaitwa
Kabuchai.
Kabuchai constituency kwa Papa Roma kwenyewe, si ndio?
Yes.
Tuko kwenyewe.
West Nalondo
Mnajua West Nalondo?
Ward.
Ward.
Mnajua kazi ya Bunge la Mwananchi ni kupea nafasi mwananchi aongee mambo ambayo yanamsumbua. Kuna mambo ambayo inasumbua hii Kabuchai Market, kuna mambo ambayo inafanyika huku na kule, lakini leo tuna wananchi ambao watatoa maoni yao. Hatuna mambo mengi, mimi ni kwenda direct. Nataka ujitambulishe jina na uambie watu kuna mambo nimesikia, kuna insecurity hapa na kuna vitu zingine mingi. Unasemaje? Karibu ndugu.
Okay, kwa majina naitwa Amos Wanyonyi Wanjala, mimi ni mkazi wa hapa Kabuchai. Kwa hakika tuko kwa senta ya Kabuchai na kusema ukweli kuna insecurity sana. Nianze na security lights hapa Kabuchai. Bungoma County Government ilituwekea taa mbili peke yake, na hivi kwamba tuna Kisia Technical College hapa na ina watoto wengi sana, na hao watoto hawana wakitoka shuleni, labda kutoka shuleni usiku kufika kwa manyumba zao, wanapatana watu ambao wanapora manyumba zao na kila kitu. Pili, maneno ya maaskari hapa, tuna maaskari wawili tu, sijui askari wawili hawa wanaweza linda Kabuchai nzima, hiyo itaituweka chini kabisa. Kwa hivyo tunataka serikali tuongezee maaskari hapa ili insecurity hapa iweze kuimarika. La pili, nataka kusema kwamba kuna hii mbolea ambayo walikuwa wanasema ya kwamba wanaleta wananchi. Mbolea hii tuliona tu mara ya kwanza, wakazi wakaenda kwa chief center wakaweza kurejistiwa, lakini hii mbolea tena ikatoweka, hatujui iko wapi, na wakati huu ni wa kupanda. Hatujui mbolea walienda wakauza ama walienda wakafanya nini. Tunataka watuambie hii mbolea iko wapi. La mwisho nenye nataka kusema ni ya kwamba barabara zetu hizi ni mbovu kabisa. Ukiona barabara watu wanatangaza kwamba wameitengeneza, lakini ukiangalia barabara zingine hapa hazijatengenezwa. Wanatuamwagia mara ya udongo tu, ilhali mvua ikinyesha tunaweza wanabodaboda wakipita wanaangusha watu wakielekea labda mahospitalini, wakielekea shuleni. Hivi kwamba sasa bodaboda pia wamekosa kazi, ni kwa ajili ya barabara mbovu. Asante sana.
Asante sana Bunge la Mwananchi oye. Mpigie makofi. Mpigie makofi. Bila shaka ndugu, hebu karibu hapa hivi. Photographer, karibu karibu, huyu tunataka atoe maoni. Asante. Karibu karibu.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Kwa majina ni Namungu Evans Wanjala, secretary wa Kabuchai Boda Boda Stage. Wakati huu ningependa kutoa maoni mawili matatu hivi. Oni la kwanza ni kwa ajili ya usalama. Kabuchai Market so far hatuna security mahali popote. Ukikuja ukifikia wakati wa usiku, wanafunzi wakitoka discussion, wao wanakuwa na discussion mpaka karibu saa 4 ya usiku. Hivyo kuna vijana wenye wanatembea Kabuchai wanapiga wanafunzi viboko kwa barabara pamoja na wakazi wa Kabuchai. Hivyo niko tu na swali kwa serikali yetu ya Bungoma na Kenya mzima. Mbona Kabuchai senta kubwa lakini inakuwa na maaskari wawili? Kitu cha pili, maaskari wenyewe wanakaa ndani ya hospitali. Huko ndani ya hospitali tena wameandika watchman. Hivyo Kabuchai, maaskari wenye waliletwa Kabuchai kazi yao ni nini? Swali la pili kwa mheshimiwa mbunge wetu Majimbo Kalasinga. Barabara ya kutoka Kabuchai tuko na Kisiwa Technical Institute. Hii Kisiwa Technical Institute ni technical kubwa Bungoma na inapatikana Kabuchai. Lakini kuanzia Marakaru kufika Kabuchai soko, kuteremka mpaka Chebuko na at the same time kwenda mpaka Chwele, barabara imeboromoka. Hivyo mama yeyote akiwa na shida, akitaka kujifungua ama akiwa na shida yoyote, hawezi fika hospitalini. Tulikuwa tunaona ni kama mheshimiwa mbunge alikuwa ameanzisha lami kutoka Nalondo kwenda mpaka Chwele. Ikaja ikafika wakati wakaweka store yao Muhwea, na ikakuja ikafika wakati wakakataa kutengeneza barabara na hata kuripea peke yake wamekataa. Kitu cha mwisho ni wakati wa kupanda. Sisi tumeng'ang'ana, wametumalizia muda wetu, tunaenda tunakaa kwa chief. Wanadanganya kwamba gavana anafanya kazi, ameleta mbolea, lakini kufikia sasa hatujaona mbolea yenyewe na watu wanaendelea kupanda. Neno la mwisho, security lights. Venye